Mawakili wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wanamtetea dhidi ya kuondolewa madarakani katika kesi inayoendelea katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi. Hii ni siku ya pili ya kusikizwa kwa mashauri mbele ya majaji watatu wakiwemo Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi baada ya kuanza tarehe 26 mwezi wa Aprili mwaka huu. Mawakili wanataka kuondolewa huko kubatilishwe, Gachagua alipwe mishahara na marupurupu tangu alipong'atuliwa pamoja na fidia kwa madhara aliyoyapata. Katika maombi yaliyofanyiwa marekebisho, Gachagua alidondoa ombi la kutaka arejeshwe ofisini. Sababu wanazotaja mawakili ni mchakato chapwa wa kukusanya maoni ya umma kuhusu hoja ya kubanduliwa, seneti kukosa kuunda kamati ya kusikiza madai dhidi ya Gachagua, ukiukaji wa katiba katika shughuli hiyo, kumnyima Gachagua fursa ya kupata haki, miongoni mwa nyingine. Kesi inaendelea leo Alhamisi na kesho Ijumaa kabla ya majaji kwenda chemba kwa muda na kutoa uamuzi. Sasa tuvuke moja kwa moja hadi kwenye mahakama ya Milimani. Kikao hiki kingali kinaendelea, kilianza mwendo wa saa 3. Tusikize wanakiendeleza kwa njia gani.
Frederick Bastard that speaks with striking precision to this case, that when plunder becomes a way of life, a legal system is fashioned to authorize it. My lords and my lady, this is not, in truth, a case about impeachment. It is about the use of constitutional process to legitimize a predetermined political outcome. The charges that face the first respondent, particularly anchored on crimes under National Cohesion and Integration Act, Section 1310 A and 62 of that act, on the issues of ethnicity or issue of the so-called shareholding. But the record reveals a profound inversion that those alleged who are alleging that he uttered words of ethnicity or tribalism are themselves operating within it and benefiting from the very logic they purport to condemn. Our submissions, my lords and my lady, demonstrate the issue was advanced in a manner steeped in institutional hypocrisy. Parliament was weaponized. The impeachment that shocked our republic. My lords and my lady, we need to handle this matter with clear minds. Ethnicity in this country and tribalism has acquired a dangerous mutation. Those who practice it most aggressively are those often its loudest accusers. Evidence is not in rhetoric. It is in appointments, in access to offices and corridors of power, and the quiet architecture of state power. We see, my lords, patterns in public office become a gateway for ethnic favorism, in which my client, the first petitioner is accused of, where proximity to power translates to disproportionate advantage into public appointments. If you take an example of the community where I come from, as you compare with similar numbers in the Republic of Kenya, you will realize that somebody from a community can actually hang himself or herself considering the appointment that the community is allocated, for example. But that's for another forum. Yet when it comes to political expedience, the same actors, the real tribalists, turn out, accuse others, and claim moral authority. Who then are the real persons practicing ethnicity and tribalism in our country? Is it the one who is wrongly accused?
Na mtazamaji, na ndivyo kesi ya kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua mwaka 2024 unaendelezwa, wakijitetea na kusema ya kwamba kung'atuliwa kwake kulikuwa ni haramu. Basi mtazamaji, hapo kesho tutakuwa tukijua hatma kamili ya kesi hiyo ya kuondolewa madarakani. Bila shaka pia unaweza zidi kufuatilia kikao hicho kupitia mitandao yetu ya kijamii @NTV Kenya.